Yes, kutokea Kigali, Rwanda ni ripoti nyingine kutokea hapa ambapo mnyama Simba amepiga kambi yake kwa ajili ya michuano ya CECAFA, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu, hususan katika uwanja wa mazoezi. Nitakuja kuambia vitu vingi hapa, lakini leo hii Simba wanashuka uwanjani, mchezo wao wa pili wa michuano hii ya CECAFA katika hatua ya makundi. Leo wanakwenda kucheza na Jamus ya Sudani Kusini, ambapo jana tuliangalia kwa undani zaidi kuhusu mchezo huu, tukagusia pia kidogo kuhusu mchezo wa Singida dhidi ya Mogadishu City. Sasa leo ikitokea Simba kashinda, ikitokea Singida kashinda, maana yake Simba atakuwa na alama 4, Singida atakuwa na alama 3. Nani anakwenda nusu fainali? Watapokutana wenyewe, kwa maana ya Simba na Singida, ndio itaonesha nani anakwenda nusu fainali. Ikitokea Simba na Singida walivyokutana, ikitokea Singida ndo ameshinda, maana yake nafasi ya best loser kwa Simba ipo, kwa sababu Simba atakuwa na alama 4. Ikitokea Simba kashinda, maana yake nafasi ya best loser kwa Singida hakuna. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ina trick, lakini kabla ya kufikia huko, kwanza wamalizane leo leo, kwanza washinde mechi zao. Anyways, kubwa zaidi bwana, kuna vitu vingi vya kuzungumzia kutokea katika uwanja wa mazoezi wa Simba. Jana walifanya mazoezi yao tena jioni majira ya saa 1 kwa saa za hapa Rwanda, saa 2 kwa saa za hapo nyumbani Tanzania. Na mazoezi haya walifanyia katika viwanja vya shirikisho kama ilivyo kawaida, na viwanja vya Ferwafa. Yes, kwa ajili ya kujiwinda na mchezo unaokuja. Sasa miongoni mwa story, of course, kwanza kwenye kikosi kwa ujumla mpaka mazoezi ya jana, ikiwa ndo mazoezi ya mwisho, nyota wawili ambao hawapo kikosini ni Alassane Kante, bado hayupo kikosini. Inaelezwa kuna masuala ya kifamilia, lakini eneo la pili ni la Elie Mpanzu, naye hayupo kikosini, lakini kwa mujibu wa taarifa wote watajoin hapa, kama ambavyo nilieleza siku ya pili baada tu ya Simba kufika hapa kwamba hususan Elie Mpanzu tulimzungumzia zaidi kwamba ataingia kikosini hapa Kigali. Sasa mchezaji ambaye katika uwanja wa mazoezi, mchezaji gumzo miongoni mwa wachezaji bora, mchezaji anayezungumzwa ni Ibrahim Jabar. Ibrahim Jabar ni nyota wa Simba ambaye wamemnunua kutoka Stellenbosch ya Afrika Kusini, raia wa Nigeria. Unajua Ibrahim Jabar bado wana Simba hawajapata nafasi ya kumuona na kwenye uwanja wa mazoezi bwana, huyu mchezaji sijajua kama kocha anaweza akamtumia katika mchezo wa leo au vipi, lakini ni bonge moja la kiungo cha kiulinzi. Unajua mazoezini kuna shape, kuna muda wanacheza shape ya kuonesha position za watu uwanjani. So kutokana na mazingira hayo bwana, huyu mchezaji I can say ni moja ya viungo bora kwelikweli. Ni kiungo ambaye kwanza ni mgumu, yes, lakini ni mzuri kwenye interception, ni mzuri akiwa hana mpira, ndio hizo anaweza kufanya interceptions, anaweza kufanya tackling, lakini ni mzuri timu ikiwa na mpira pia. Ana uwezo wa kusogea katika box nyingine ya pili. Sasa hapo maana yake nini? Simba wana viungo wawili pase defensive midfielder na namba 6 wawili, kwa maana ya Kelvin Nashon Naftar pamoja na Yusuf Kagoma. Hawa ni typical defensive midfielder, viungo wa kiulinzi, lakini wana Alassane Kante ambaye anacheza box to box, box zote mbili anazicheza, na ndo tuseme modern type, yani mpira wa kileo viungo wanahitajika kuwa na hiyo nguvu. Of course old fashion ya kucheza pase defensive midfielder safi, makocha wanahitaji na wanahitajika katika timu, lakini sasa hivi dunia ina wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye box zote mbili. Sasa kwa upande wa Kelvin Nashon na Yusuf Kagoma, hawa wanaenjoy wote kucheza katika box ya kiulinzi. Alassane Kante anaenjoy kucheza katika box ya kiulinzi na box ya kushambulia. Maana yake ndio maana wanakuta sometimes hao wanaweza kucheza pamoja, let's say Yusuf Kagoma yuko uwanjani na Alassane Kante yuko uwanjani, wanaweza kuitengeneza double pivot kwa maana ya kuwa na viungo wawili wenye mahadhi ya kujihami, lakini mmoja anakuwa na mahadhi ya kujihami na kushambulia, yani anaweza akaongeza nguvu katika box ya pili.
Huyo ndo Alassane Kante. Alassane Kante akiwa ndani ya Simba kuna kitu hajakionyesha, lakini alikotoka CS Bizertin ya kule Tunisia, miongoni mwa kitu ambacho alikuwa anakifanya sana ni kushoot mipira nje ya 18. Kwa akisogea tu kwenye mazingira mazuri, alikuwa na uthubutu wa kujaribu kupiga mashuti. So this I mean, tangu ameingia Simba iko kitu kimekuwa hakionekani, hata kama kinaonekana basi ni kwa udogo sana. Sijui, inawezekana labda mwalimu hataki au inawezekana mwenyewe tu amejaribu kuchange according to philosophy ya Simba kwa namna ambavyo anacheza, anaamua kujitwist kimazingira. Ibrahim Jabar ndo kaliba hizi za Alassane Kante, maanake ni kiungo ambaye anaweza kucheza katika box ya kiulinzi vizuri kabisa, lakini ana uwezo wa kusogea pia katika box ya pili kwa maana ya boksi ya kiushambuliaji. So Jabar naamini ni nyota ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Nani atapisha, mambo yatakuwa vipi? I don't know, lakini namuona ana hiyo quality, mchezaji ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa katika safu ya kiungo cha ulinzi. Good thing kwa upande wake, kocha wa Simba Steve Barker amefanya naye kazi huyu ndani ya kikosi cha Stellenbosch na yeye ndo aliyemsajili. Anatokea Nigeria, anaingia kwenye kikosi cha Stellenbosch na pale akaonyesha performance nzuri, miongoni mwa pila nguzo bora kwenye kikosi cha Stellenbosch katika kampeni za kimataifa. Ukiachana of course hata kwenye ligi ndani ya PSL alikuwa na performance bora kwa maana ya kumanage Stellenbosch kumaliza katika top 4, kuchallenge katika michuano ya cup ya FA, lakini pia kufanya vizuri katika kampeni za kimataifa. Stellenbosch licha ya uchanga wao, lakini they walikuwa na manage kufika katika hizi hatua za group stage. Last season pia walikuwa kwenye group stage sambamba na kina Singida CR Belouizdad, akina Otoho d'Oyo, lakini nyuma ya hapo walifika mpaka nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Miongoni mwa nguzo muhimu kikosini, Ibrahim Jabar pia alikuwa akifanya hiyo kazi. So ni nyota ambaye katika mazoezi anaonyesha kitu kikubwa sana. Inawezekana hili ni bomu la akiba au silaha ya akiba ambayo Simba wameweka pembeni kwanza, wanasubiri mazingira atakavyokuwa ili kumu introduce, but kwenye eneo la namba 6 Simba wamepata mchezaji mzuri ambaye anaweza kuwaofa kitu kikubwa. Ukiplus na wale ambao wapo, maanake wanazidi kwenda kutengenezea na competition level ya kiushindani inakuwa, maanake let's say Kagoma yuko ndani, maanake Jabara akiingia inabidi aka perform zaidi ili kumshawishi mwalimu, maanake kesho asimtumie Kagoma. Kama ilivyo pia kwa Kelvin Nashon. Kelvin akiwa uwanjani atataka kuperform zaidi ili kesho asipewa nafasi Ibrahim Jabar. Kwa hiyo ni nyota ambao wana boostiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ukienda kuangalia Simba, manake automatic wanaenda kuwa na viungo wenye mahadhi ya kiulinzi takriban wanne. Wana Alassane Kante, wana Yusuf Kagoma, wana Kelvin Nashon, wana Ibrahim Jabar. Simba kwa miaka mingi iliyopita hapa nyuma, yani wastani, na hii nimekuwa nikizungumzia sana katika session mbalimbali wakati anaizungumzia Simba. Simba amekuwa akistruggle kwenye defensive midfielder, kiungo wa kiulinzi, muda mrefu amekuwa akistruggle. Alivyoondoka Jonas Mkude, wamepita hapo, kuna viungo wamepita hapo Simba, lakini bado kuna ile kiu haijakatwa kwa upande wa Simba. At least ujio Yusuf Kagoma, kuna kiu kaja kuikata kwa upande wa Simba, lakini leo hii Simba wanaingia kwenye season wakiwa na viungo takriban wanne katika hilo eneo, na hapo nimemwacha Daudi Semfuko, wana viungo takriban watano, yes, kwenye hilo eneo, na Semfuko one of the best player, na season hii inawezekana ikawa ni season ambayo anapata zaidi nafasi kutokana na ubora wake. So Simba wamekata kiu katika hilo eneo, manake kocha sasa Steve Barker akiangalia benchi anakuwa na machaguo mengi, akiangalia katika uwanja wake wa mazoezi anakuwa na machaguo mengi ya kucheza as a defensive midfielder, na hiyo maana yake wametatua tatizo ambalo walikuwa nalo kwa muda mrefu la viungo wengi mahiri wa ukabaji. Of course alivyokuja Yusuf Kagoma ilikuwa inaonekana kama kazi kubwa anaifanya peke yake, aliongezewa na Nabi Kamara, lakini Nabi alishindwa kuingia kikosini kwenye lile eneo, alishindwa kumchallenge Yusuf Kagoma. Alassane Kante alikuwepo, lakini alikuwa anachezeshwa katika boksi inayofuata, kwa maana kucheza katika boksi ya kiulinzi na ya ushambuliaji. Kwa hiyo Kagoma ni kama alikuwa peke yake. So Semfuko alikuwepo, lakini alikuwa Kagoma anapata zaidi more time ya kucheza. So Ujio wa hawa Kelvin Nashon, Ibrahim Jabar, naamini umekwenda kutatua kabisa shida ya kiungo cha kiulinzi ndani ya klabu ya Simba. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo nilisema nikwambie hapa kutokea katika uwanja wa mazoezi wa Simba. Takuja na nyota mwingine katika session nyingine, nitakwambia kitu gani huyo nyota ambacho mashabiki wa Simba wakitarajia, surprise gani atakuja nayo. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, and here we go.